Ya sisi kama Young Africans kwa kweli tumeuchukulia mchezo huu katika hali nzuri, tumeuchukulia mchezo huu katika hali kubwa sana. Tunashukuru maandalizi yetu yamekuwa mazuri na tumeweza kuyapanga kutokana na ukubwa wa mchezo huu. Tunaamini kabisa kwamba tunaenda kukutana na mabingwa wa Safari Lager ambao ni timu nzuri, timu ambayo imefanya maandalizi makubwa, timu tunaweza kusema imepita michakato kadhaa mpaka kuweza kuipata timu na kushiriki mashindano kadhaa na kuweza kujenga kikosi imara. Kutokana na ukubwa wa mchezo huu, sisi kama Young Africans tumejiandaa vizuri na tumejiandaa vilivyo kuweza kuleta burudani kubwa kwa wapenzi wa michezo, hasa tukifuatilia Safari Lager na jinsi ambavyo inakuwa inajishirikisha katika kuwa karibu na wanamichezo na kuweza kuiandaa michezo hii. Kwa hiyo kwa kweli tunayo furaha na tunaweza tukasema tuko vizuri na tumejiandaa vizuri sana.
Unaona ni mchezo wa ushindani?
Kwa kweli utakuwa ni mchezo mzuri na utakuwa mchezo wenye ushindani na utakuwa ni mchezo pia wenye burudani. Kwa kweli timu imejiandaa. Tumeona wakiwa wameweza kuweka kempu, tumeona wakiwa wameweza kufanya machaguo sahihi kwa kufanya mashindano na kuweza kuwapata vijana hao. Kwa hiyo na sisi tulazimu tuweze kujiandaa vizuri zaidi, kwa sababu tunaona mchezo utakuwa ni mzuri na mchezo utakuwa ni wenye ushindani. Kwetu sisi tunasema ni mchezo mzuri na ni mchezo mkubwa na una maana nyingi. Tunaendelea kuupa nafasi kubwa kama ambavyo tunaipa nafasi mashindano mengine yote sisi kama Young Africans tunapoingia kushiriki. Mchezo huu faida yake kubwa ni kuweza kuwaona Safari Lager na timu yao jinsi walivyojiandaa, kuweza kuona walimu wao jinsi ambavyo wameweza kuitengeneza timu yao, na hasa kubwa zaidi ni sisi kama Young Africans kuweza kuona vijana wetu wakiweza kushirikiana na kaka zao kuweza kuleta ushindani na kucheza kwa uwezo mzuri na burudani nzuri zaidi. Sisi kama Young Africans tumeweza kuitumia nafasi hii pia kuwachukua vijana wetu wa miaka 20 ambao wataungana na kaka zao wa senior team kuweza kucheza mchezo huu, na tunaweza kusema ni nafasi moja nzuri sana ambayo Safari Lager wameiandaa kwa kuweka mashindano haya. Pia ni fursa kwa vijana wetu na pia ni fursa kwa vijana wa Champions wa Safari Lager na wao pia kuweza kuonekana uwezo wao.
Kutokana na kwamba tunaungana na wakubwa zetu kwa ajili ya kufanya kitu tofauti kidogo ndani ya uwanja wa Taifa. Kwa hiyo tumeuchukulia mchezo mkubwa sana, ni finali pia, kwa sababu wao ni machampion. Kwa hiyo sisi pia tunatuonyesha kwamba sisi pia tunaweza.
Ni vipaji mbalimbali ambavyo vimeweza kukusanya. Hili kwenu hamuoni kwamba katika mchezo wa kesho pengine kuna ugumu mnaweza kukutana nao?
Hamna mchezo mdogo, mchezo lazima utakuwa mgumu. Kwa hiyo ndio maana tupo serious sana na mchezo huu. Sio sisi vijana wala sio pia watu wazima, wote tupo serious kwa ajili ya mchezo huu. Hamna mchezo mdogo, na hii pia ni finali. Kwa hiyo pia wao ni na tushasikia wao pia ni machampions wao kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hawezi kuchukua mtu tofauti, hawezi kuchukua mtu mdogo. Hapa atapatikana mtu bora, hapa mtu bora, hapa mtu bora. Kwa hiyo tunajua basi ndio tunaenda kucheza na watu bora, kwa hiyo lazima sisi pia tujipange.
Na kwenu mchanganyiko wenu kutoka under 20 lakini pia na wachezaji ambao wanatokea kwenye senior team, kwenu mnaona kwamba inaweza ikawa ni sababu ya kuweza kufanya vizuri mchezo wa kesho?
Yeah. Ni sababu moja kubwa sana ya kufanya vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwa sababu tunacheza na watu wenye experience kubwa, ni mabrother zetu, ni wakubwa. Kwa hiyo nahisi tutajifunza vitu kutoka kwao na itakuwa muhimu sana.
Asante. Maswali kama yapo?
Sana kutokana kwamba wao wamefundishwa na walimu wetu pia sisi wenyewe na ma legend ambao wamepita Yanga African. Kwa hiyo tutajua mchezo lazima utakuwa ni mgumu sana. Utakuwa ni mgumu kutokana kwamba kile ambacho walimu wetu wanatupatia sisi na baadhi yao pia atakuwa amewapatia. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu, pia tumejipanga vilivyo kuwakabili Safari Lager Champion.
Asante. Swali moja la mwisho.